Leo nitazungumzia kuhusu Kristo Mfalme. Kristo, Yesu Kristo Mfalme. Na ningependa niguzie vituo vitatu ambavyo Yesu Kristo Mfalme alivyovipitia, na tuone jinsi alivyopitia na sisi tujifunze kwa Kristo Mfalme. Tunamuona Yesu Kristo Mfalme katika safari yake ya mateso. Tunamuona Getsemani. Na Getsemani Yesu Kristo anapata utakaso wa kukata tamaa. Anapata utakaso wa kukata tamaa. Na tukisoma kutoka kwenye Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 39 mpaka 46, tunasikia Yesu akatoka, na kama ilivyokuwa desturi yake akaenda katika mlima wa Mizeituni. Wanafunzi wake wakamfuata. Alipofika huko akawaambia, salini msije mkaingia katika kishawishi. Kisha akawaacha, akaenda umbali wa mtu kuweza kutupa jiwe, akapiga magoti akasali, Baba, kama wapenda, ukiondoe kwangu kikombe hiki, hata hivyo mapenzi yako yatimizwe, wala siyo yangu. Tunamuona Yesu Kristo Mfalme ametengwa na wanafunzi wake. Anawaomba wasali pamoja, wanasinzia, na anaachwa kupambana na mateso yake peke yake. Wakati anahitaji kweli sala za wanafunzi wake, wanafunzi wake hawajali kinachomtokea Yesu Kristo, wanalala na Yesu anaumia. Na tukiendelea kusoma hapo, malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo, akiwa katika uchungu mkubwa. Uchungu mkubwa, alisali kwa bidii zaidi, na jasho likamtoka kama matone ya damu, likatiririka mpaka chini. Huu ni muda mgumu sana wa Kristo Mfalme, na tunasikia kwamba alisali zaidi. Kwa nini jasho linamtoka kwa mtiririko wa damu? Ni kwamba amebeba dhambi zote zilizotendwa na mababu zetu wa kale na zetu na za kila binadamu. Amezibeba, ni nzito mpaka akisali anatoa jasho la damu. Na basi tunaona katika hapa bustani ya Mizeituni, Yesu ambaye anaomba kuondolewa kikombe, lakini anajikita kwa mapenzi yake Mungu, anapata utakaso wa kukata tamaa. Hata namuona kwamba baba yake amemwacha.
Wanafunzi wamemwacha na sasa anasali, Baba, Baba, niondolee kikombe hiki, lakini mapenzi yako yatimizwe. Hata sisi kwenye maisha yetu tunapitia Getsemani. Umeingia kwenye maisha ya ndoa, mambo hayaendi kulingana na mapenzi yako, na najua kwa machungu unayoyapitia unapiga magoti kama Yesu, unasema Baba, niondolee kikombe hiki. Lakini Yesu alisema, lakini mapenzi yako yatimizwe. Na kila wetu amepitia Getsemani, mambo ya kwendi kulingana na matarajio yetu, tunasikia kukata tamaa, lakini hapo ndipo twapaswa kusali zaidi kama Yesu, kusali zaidi kama Yesu, kumlilia Mungu wetu na kuomba mapenzi yake yatimizwe. Yesu alipitia Getsemani ili ajiweke kabisa mikononi mwa Baba yake. Wanafunzi ambao walikuwa ni marafiki zake walisepa wakamwacha peke yake. Hata wewe kuna kipindi marafiki zako wa karibu, ndugu, mashemeji watakuacha. Na kule kupitia Getsemani, Mungu anataka upate utakaso wa kukata tamaa. Utakaso wa kukata tamaa, kwamba Mungu hataki ubaki pale pale, hataki ubaki Getsemani. Hiyo Getsemani unayopitia ya majungu, ya majanga, ya kuonyeshwa dharau, ni ya kukuandaa ili upate nguvu fulani, upate busara fulani na uweze kuendelea na maisha. Na ni vizuri kujua kwamba Yesu hakubaki pale Getsemani. Baada ya kusali, alitoka ile bustani ya Mizeituni na akaelekea kweli kubeba msalaba mpaka Golgotha. Kituo cha pili ambacho Kristo mfalme alikipitia ni msalaba. Na pale alipata utakaso wa kushindwa. Utakaso wa kushindwa. Yesu anaona kwamba ameachwa. Wanafunzi wake wote hawapo karibu na yeye, wamemwacha ateseke peke yake. Na hata aliona kwamba baba yake amemwacha, na akasali kwa sauti kubwa kweli, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Bwana wangu, mbona umeniacha? Na Yesu aliona kwamba ni kama anashindwa, kama wanafunzi wake wamemwacha, baba yake amemwacha, ikabidi aliye kwa kilio kweli na sauti kubwa, Eloi, Eloi, lama sabaktani. Na Mungu alipenda Yesu apitie msalabani ili atakaswe kutokana Na ushindi wa kila aina kulingana na macho ya dunia. Na tunaona anaunganishwa na upendo wa mapenzi yake Baba. Mishumari anayopigiliwa msalabani inamuunganisha kabisa na upendo wake Baba. Na pale Yesu kabisa anasarenda, Baba, naiweka roho yangu mikononi mwako. Hata sisi tunapitia kwenye misalaba. Unapenda kwa moyo wako wote mtu, lakini anakuonyesha dharau, hapokei upendo wako. Unawekeza kwenye biashara yako, lakini inakufa. Msalaba wa kushindwa. Unajaribu juu chini kujiinua, lakini bado mambo hayakwendi vizuri. Mungu anataka upitie utakaso wa kushindwa, kwamba haya yote ambayo tunayafanya hapa duniani, Mungu peke yake, upendo wa Mungu peke yake ndio unasimama. Lakini mara nyingi sisi kama binadamu, ukipenda kwa moyo wako wote mtu alafu hapokei huo upendo wako, unakuwa na chuki. Unawachukia watu, unawachukia wanaume, unawachukia wanawake. La, Mungu anataka upitie msalaba ili upate utakaso wa kushindwa. Pate utakaso wa kushindwa. Na hapo kwenye msalaba, ile sala Yesu aliyolisali unaweza isoma mwenyewe katika Marko sura ya 15 aya ya 34. Saa 9 alasiri, Yesu akilia kwa sauti kubwa akasema, Eloi, Eloi, lama sabaktani? Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu aliona ameachwa na Mungu wake, na kishawishi cha kushindwa, anaona mbona sasa niko peke yangu? Lakini anapitia utakaso wa kushindwa ili ajikite kabisa kwa upendo wa Baba yake. Tukio la tatu ambalo Yesu Kristo mfalme analolipitia ni kaburi. Kwenye kaburi anapata utakaso wa kusahaulika. Utakaso wa kusahaulika. Na huu ndio utakaso unaoumiza zaidi, kwamba wote uliowapenda, kila kitu ulichokipenda, ni kama watu hawakujali tena, umeachwa peke yako, ni kama umekufa na kuzikwa. Na hii experience ya kaburi, Mungu alitaka Yesu apate utakaso wa kusahaulika. Na kawaida kwenye maisha yetu unakuta kwamba mambo hayaendi vizuri, ni kama umepiga mwamba. Na wakati unapiga mwamba watu hawajali, hamna mtu akuja kusaidia, uko peke yako. Na ni kama kabisa Kama uko kaburini, kwamba huna pa kwenda, huoni juu wala chini, uko tu kwenye kaburi. Lakini hata tukio kama hilo, Mungu anataka upitie hiyo experience ya kaburi ili akutakase, ili upate utakaso wa kusahaulika. Lakini ni nini kilichofanyika? Yesu, kumbuka Yesu alizikwa kwenye kaburi ambalo halikuwa lake. Yesu hakuwa na cha kwake. Na vile walimzika wakaweka jiwe kubwa, lile kaburi lilikuwa ndogo sana la kuzika na kuzuia upendo wa Kristo, kwa vile upendo hauishi, upendo unadumu milele. Na basi lile jiwe lilipaswa liondolewe ili huu upendo wa Kristo ambao ni wa kudumu milele ufufuke, uishi. Na sisi tukipitia hiyo experience ya kaburi, kaburi ya kiburi, kaburi ya dharau, kaburi ya kutowajibika, lifanye kaburi liwe wazi, empty the tomb. Lakini pia kuna matumaini kwamba baada ya Yesu kupitia Getsemani akapata utakaso wa kukata tamaa, tunaona basi hapo Getsemani kuna matumaini kwa mapenzi ya Mungu. Yesu wakati anasema niondolee kikombe hiki, anaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yake. Na hata sisi tukipitia Getsemani tujue kwamba sio mwisho wa maisha. Hata tukimwomba Mungu atuondolee kikombe hiki, lakini mapenzi yake yatimizwe. Kuna matumaini. Na Yesu tunamuona kwamba anatumainia kwa fumbo la mipango ya Mungu. Anatumainia kabisa kwa fumbo la mipango ya Mungu. Hata sisi tuwe wazi, tuwe huru kutumainia kwa fumbo la mipango ya Mungu kwenye maisha yetu. Aliamini na kutumaini kwamba hata kama alikuwa anaona kama baba yake amemwacha, hamna vile baba yake Kristo mfalme anaweza muacha peke yake. Hata sisi tukipitia magumu ya aina gani, tuwe na matumaini kwamba Mungu wetu hawezi tuacha peke yetu. Mungu hawezi kuacha peke yako. Na katika tukio la msalaba tunaona kwamba kuna matumaini ya ushindi ndani ya kushindwa. Upendo una nguvu kuliko kifo cha kushindwa. Na tunaona kwamba pale Yesu anaona amelemewa kabisa, anasema, Baba, naiweka roho yangu mikononi mwako. Na tunaona pale umungu ulikaa kama umejificha, na Yesu akateseka sana kabisa, na anakaa kama anashindwa. Kumbe hawezi shindwa, ana Mungu wake na hatashindwa. Na msalaba ambao ulikaa kwamba ni ishara ya kushindwa, huo msalaba unakuja kuwa ishara ya ushindi. Na Yesu wakati anafufuka baada ya siku tatu, anashinda mauti, anashinda mateso aliyoyapitia. Na tunajifunza hivi kutoka kwa Yesu Kristo mfalme kwamba hamna Pasaka, Jumapili ya Pasaka bila Ijumaa Kuu. There is no Easter Sunday without Good Friday.
Na basi naomba tumuombe Mungu atuongezee imani. Tuongezewe imani kwamba yale tunayoyapitia, mateso tunayoyapitia yana mwisho wake, kwa vile tunamuona kwamba mateso ya Yesu yalikuwa na mwisho wake na alifufuka. Na pia tunaona kwamba tunajifunza kutoka kwa Yesu Kristo mfalme kwamba matendo yote tunayoyafanya kwa upendo hayaozi, yataishi na kudumu milele na hayatasahaulika kamwe. Na tendo lolote unalolifanya kwa upendo na ukarimu linahifadhiwa katika anga ya milele, halitasahaulika kamwe. Ukitaka kuwa milele, ukitaka vizazi na vizazi vikukumbuke, fanya kitu kwa upendo, fanya kwa ukarimu, watakumbuka, hakitakufa. Hata mwili wako ukifa, wataendelea kuzungumza hayo mazuri, kuyaishi, kukuongelea, kukuombea, kwa sababu tendo lolote lifanyalo kwa upendo na ukarimu lahifadhiwa katika anga ya milele, halisahauliki kamwe. Na kaburini tunaona kuna matumaini ya ufufuko, na hivi ndivyo Yesu anavyotuokoa kupitia kaburini. Anapitia kaburini, siku ya tatu anafufuka, na hapo tunaona ushindi wa upendo. Upendo hauwezi kufa kwa sababu upendo ni Mungu. Love cannot die because God is love. Upendo haufi vile upendo ni Mungu. Kwa hivyo usiogope kupenda zaidi. Penda, penda kabisa, upendo haufi. Usikate tamaa ya kupenda. Upendo ni Mungu, na hatuwezi tengeneza upendo vile upendo ni Mungu. Tunashirikishana kile tumepokea kwa Mungu. Mungu ni upendo. Kuna hadithi ya mama mjane aliitwa Bakita, na alikuwa na kijana aliitwa Lwanga. Basi waliishi vizuri mama na mwanaye. Siku moja mfalme akaomba kumuona Lwanga. Basi Lwanga kafunga safari ya kwenda kumuona mfalme. Lakini Lwanga alitoka kwenye familia maskini sana, na vile alifika kwenye geti, mlinzi alimkatalia kuingia kwenye ufalme. Alisema huwezi ingia ukiwa na mavazi haya. Mfalme hata kuelewa. Basi Lwanga ndiye huyo akarudi zake. Mfalme akampigia mlinzi simu kwamba kuna kijana ambaye anasubiri, kwa hivyo akija mruhusu aje. Sasa tayari alikuwa ameshaondoka, ikabidi mlinzi akimbie mbio kwenda kumuita yule kijana Lwanga kwamba arudi aende akamuone mfalme. Lakini vile walifika getini, ilibidi mlinzi ajiongeze Katoa mavazi yake, ile uniform yake kama mlinzi, kamuazima Lwanga, lakini haikumtosha vizuri Lwanga kwa vile mwili wake ni mdogo, lakini ikabidi aende akamuone mfalme, na ameshika suruali hivi ili isianguke mbele ya mfalme. Ingekuwa ni show. Basi kaenda kamuona mfalme. Mfalme anaongea kwa ishara, simama hapo. Kachukua zawadi, akasema ana zawadi tatu ya kumpa Lwanga. Kachukua zawadi ya kwanza, ilikuwa ni fimbo. Kachukua zawadi ya pili, ilikuwa ni dhahabu. Kachukua zawadi ya tatu, ilikuwa ni vazi la kifalme. Kamwambia nenda na amani. Sasa Lwanga ameshikilia suruali yake hivi, amebeba zawadi zile tatu, alafu anamtazama mfalme, hajui maana ya hizi zawadi atazifanyia nini. Kaambiwa nenda, bye, kwa heri ya kuonana. Kafika nyumbani kwa mama yake Bakita, kamwambia mama, nimepokea zawadi hizi tatu, sijui zina maana gani. Mama akaziangalia, akaziangalia zile zawadi. Hata yeye mama akasema hajui maana ya zile zawadi. Kabidi wamtafute baba, baba wa hekima. Kaja kaziangalia zile zawadi, anachukua moja naitazama, hajui maana yake. Anachukua nyingine, taji la nini? La dhahabu. Naona mnafuatilia vizuri. Kwanza mama unasema na mapozi dhahabu. Chezea mama wa imani wewe. Basi kachukua taji la dhahabu, anaiangalia, anamwangalia Lwanga, asijue maana yake. Na hivyo hivyo vazi la kifalme, anaona bado mfalme yupo na Lwanga ndio hivyo, sio mfalme. Basi hakupata maana ya zile zawadi, na basi akazifungia nyumbani, akaendelea na maisha yake ya kawaida. Baadaye sana Lwanga akafa, na wazee wa kijiji wakaja kwenye chumba chake, wakataka kuziona zile zawadi, lakini zile zawadi hazikuwepo. Wakafanya sachi, wakafanya sachi, wakaona kikitabu hapo kidogo kina vumbi kweli. Wakafungua ukurasa mmoja umeandikwa hadithi ya Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu. Wakarudi Golgotha pale Lwanga alipozikwa, na wakati walitazama msalaba, akasema kunamo chika kunamo kunamo, zawadi zote zilikuwa msalabani. Ile fimbo ikawa mti ambao Yesu alisulubiwa. Ile taji ya dhahabu ikawa ni taji la miiba ambayo Yesu aliwekewa kichwani, na vazi la kifalme walimnyang'anya, ambalo lilikuwa tunaliona linamfunika Yesu hapa chini. Zawadi zote zilikuwa msalabani. Huyo ndiyo Yesu Kristo mfalme.
Msalabani hatuonyeshi jinsi ya kufa, anatuonyesha jinsi ya kuishi, kwamba karama zote alizopewa na Baba yake anazitumia zote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Na ndio tunamuona kwa maneno yake pale msalabani, anasema tetelestai, imekwisha. Baba, yote uliyopenda niyafanye, imekwisha. Na hata sisi tukipitia maisha ya mateso, tukipitia magumu na changamoto, tumwangalie Yesu msalabani ambaye anatuonyesha sio kufa lakini kupenda. Tusikate tamaa, tuendelee kutumia karama zetu, tuendelee kujikita na Mungu, tuendelee kujitegemeza na Mungu, kwa vile Mungu hatatuacha, ni sisi tunamuacha. Naomba nikuulize, unafanyaje na karama zako? Hapa naona kuna mtu ana mipango mikubwa ya kufanya biashara kubwa, lakini huo mpango upo kwa akilini yako tu, hujatekeleza. Hapa kuna mtu ana upendo mwingi, lakini uko kwake tu, hajamshirikisha mtu yeyote. Kama Yesu, tetelestai, imekwisha. Maisha ni mafupi mno, cha kufanya kifanye. Ukikifanya vibaya, basi utarekebisha. Tuwe watu wa kutenda, sio watu wa kusema. Upendo una sifa mbili. Upendo wapaswa kujionyesha zaidi kwa matendo kuliko kwa maneno. Maneno yanadanganya, matendo yanaonekana. Kama wapenda, onyesha wapenda kwa matendo. Baba, kama wampenda mkeo, onyesha kwa matendo kwamba yeye ndiye namba 1 kwa maisha yako. Na mama hivyo hivyo, kama wampenda mume wako, muonyeshe kwa matendo kabisa. Kila mtu anayeona hayo matendo, mpaka watoto, mpaka majirani, kwamba yeye ndiye namba moja kwenye maisha yako. Matendo ya upendo, matendo ya upendo. Sifa ya pili ya upendo, wapendanao daima wanabadilishana zawadi. Ampendaye anampa zawadi ampendaye, na ile zawadi yapaswa kumfaa. Sio zawadi yote ambayo itamfaa mtu, ile zawadi unampa yapaswa kumfaa kwenye maisha yake. Huo ni upendo wa sio kila zawadi ambayo inamfaa mtu. Kwa hivyo unapaswa, kama unampenda mtu, mpe zawadi ambayo itamfaa kwenye maisha yake, itamsaidia. Najua tumeishi sana na masista, na masista ni kama wanajua kwamba, sio wanajua, wana presume kwamba padre yeyote wakati wa sherehe yake nzuri, ukitaka kumpelekea zawadi nzuri, kitenge cha kutoka Kongo. Wengine wetu hatupendi vitenge. Utaleta kitenge, na mimi nikienda nyumbani, kwa vile nilikuwa na vitenge vingi, na wapa majirani. Sasa sister akija nyumbani anakuta kitenge nilichompa father na ni cha bei, kinavaliwa na jirani. Ehe, kwa sababu umempatia mtu zawadi ambayo haimfai, ataenda kupeana.
Naomba nizungumzie aina za watu watatu, ama I think hii itakuwa nzuri zaidi. Nizungumzie kidogo, niguzie kidogo kile kilichofanyika wakati Yesu Kristo mfalme alipoteswa msalabani na akafa na akazikwa. Kwanza, wanafunzi wake walimuacha, walijitenga naye, wakaenda Galilaya. Kwa nini walijitenga naye? Kwa mila na desturi za Wayahudi, mtu ambaye anakufa kifo cha kutundikwa msalabani amelaaniwa na Mungu. Na basi wanafunzi wa Yesu wakasema, tulidhani kwamba yeye ni Masia, sasa ameng'inia mtini msalabani, kumbe pengine sio Masia. Wakajitenga kabisa na Yesu, wakarudi nyumbani Galilaya. Kundi la pili, wameona Yesu alivyochapwa mijeledi, kateseka sana, kasulubiwa msalabani. Basi wakafanya nini? Wakasepa kutoka Yerusalemu kuelekea Galilaya kujificha Wayahudi, ili yaliyomtokea Yesu yasiwatokee wao. Walienda wapi? Galilaya. Tatu, walipoona kwamba Yesu amekufa kifo cha msalabani, amelaaniwa na Mungu kwa desturi zao, basi wakaenda Galilaya kurudia maisha yao ya zamani. Kwa hivyo tunaona Galilaya ya kumtenga Yesu, Galilaya ya kujificha, Galilaya ya kurudi maisha ya zamani ya kwenda kuvua samaki. Yesu wakati anafufuka anaenda wapi? Galilaya. Kufanya nini? Anaenda tena kuwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuishi kama yeye. Na wakati anafufuka anamwambia Maria Magdalena, nenda Galilaya, nenda ukamwambie Petro na wanafunzi wangu waende Galilaya, na huko ndiko watakakoniona. Galilaya ya kushindwa, Galilaya ya kukata tamaa, Galilaya ya kujificha. Yesu anaenda huko Galilaya, wanahofu, anasimama katikati yao. Wamejifungia kabisa chumbani, wamefunga milango na madirisha kwa hofu kabisa. Yesu anapitia ukutani, anasimama katikati yao, anawaambia shalom, shalom, amani iwe kwenu. Yesu Kristo mfufuka, Yesu Kristo mfalme, neno lake la kwanza sio mbona mnajificha, mbona mlisepa Yerusalemu, mbona mliniacha? Shalom, shalom, amani iwe kwenu. Na ni muhimu sana amani, tuwe vyombo vya kueneza amani. Amani nyumbani, amani kwenye biashara, amani kwenye mahusiano. Amani ni muhimu sana. Mambo yanakwenda vizuri kukiwa na amani. Hata kama mtu amekosea, shalom, shalom, amani iwe nawe. Mengineo, danganya toto, piga mdomo, hayana manufaa. Amani safi Inafungua nafasi ya kuanza kuwa na upatanisho, kwa sababu umekuja na silaha ya amani, basi upatanisho unaweza fanyika ukiwa na amani. Lakini ukija kwa hasira na dharau na matusi, hamna chochote, hamna chochote. Na tunamuona Yesu pengine anaongea na wanafunzi wake kwamba muliniacha, hamna vile mimi naweza waacha. Upendo wake ulikuwa wa kweli. Upendo wa wanafunzi wa Yesu bado haukuwa wa kweli, na ilipaswa basi watakaswe ili upendo wao uwe wa kweli na wamtumainie Yesu Kristo mfalme kwenye maisha yao. Waliogopa Yerusalemu. Wakati Yesu anawakuta Galilaya, anawavuvia Roho Mtakatifu, anawaambia enendeni duniani kote mkawahubirie watu wa kila aina, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu hakutaka wanafunzi wake wabaki Galilaya. Aliwaambia enendeni duniani kote. Mama, baba, sister, taja Galilaya yako. Galilaya ya maumivu ya mwili, Galilaya ya maumivu ya kisaikolojia, Galilaya ya kutengwa na ukoo, kutengwa na wanafamilia, Galilaya ya biashara kutoenda vizuri, Galilaya ya umbea. Taja Galilaya yako, na Yesu Kristo mfalme anataka kuja kwenye hiyo Galilaya, umuone na akwambie enenda, usibaki tena kwa hii Galilaya, enenda. Ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa na chuki, ulikuwa na hasira, nenda, nenda duniani kote, uwe chombo cha kueneza habari njema, usibaki kwenye hiyo Galilaya. Kujificha siyo suluhu, kulalamika hakukusaidii, kupiga mdomo hakukusaidii. Kupiga mdomo hakujengi familia, hakujengi jumuiya. Nenda hiyo Galilaya, mwalike Kristo mfalme na atakuvuvia Roho Mtakatifu. Hadhi yako irudi, utu wako uongezeke, na akutume kwenda duniani kote kutangaza habari njema. Sio umbea tena, sio hasira tena, sio matusi tena, habari njema, habari njema ya Kristo mfalme. Na habari njema inajenga, habari njema inapatia watu matumaini, habari njema inafufua ndoto mpya. Tuwe watu wa habari njema. Na basi tukielekea Jumapili kusherehekea sherehe ya Yesu Kristo mfalme, tuwe na mtazamo mpya, tufungue mioyo yetu, tufungue roho zetu, tumkaribishe Kristo mfalme, especially pale nimelemewa, pale nimejisahau, pale nimeumia, pale nimeumizana. Tukimwomba, tunataka metanoite, tunataka mabadiliko, tunataka kuona upya na macho ya imani, tunataka kuona kile Mungu anachokiona, kuwa na moyo wa huruma, moyo wa upendo. Inawezekana. Wanasema kila mtakatifu alikuwa na jana yake, na mimi na wewe mdhambi tuna kesho yetu. Bado usikate tamaa. Kama kila mtakatifu alikuwa na jana yake, na mimi yaya nayapitia, najua kwa jina la Kristo mfalme nina kesho yangu nzuri kabisa, safi, takatifu kuliko jana yangu.
Tusikate tamaa. Bado tunatakaswa, tunatakaswa tukipitia huo utakaso wa kushindwa, tukipitia huo utakaso wa kusahaulika, tukipitia huo utakaso wa kukata tamaa. Mungu anatuandaa ili tumtegemee yeye zaidi, tumtumainie yeye zaidi, tumfuase kwa ukaribu zaidi, na tukimweka Mungu katikati ya maisha yetu, mambo yatakuwa mazuri, mambo yatakuwa poa. Nitamaliza kwa hadithi, na tuangalie hii hadithi kwa macho ya utakaso wa vile Mungu anamtakasa mtu na kile kitu kinafanyika mwishowe kwa macho ya dunia, kwa macho ya binadamu kinakuwa kama muujiza. Naomba msikilize hii hadithi makini, alafu we mwenyewe ilete kwenye maisha yako na ujifunze jambo moja ama mambo mawili. Kunaye baba alikuwa na wanawake wawili na vijana wawili. Vijana wawili. Mmoja aliitwa Morani na mwingine aliitwa Rafiki. Morani alikuwa ni bonge la baba. Alikuwa ni mrefu, mzuri, anapendeza, ana kipaji cha kukimbia na kuwinda. Na basi kila siku alikuwa anaenda porini, anawinda, anakuja na nyama pori, kwa vile mfalme alipenda nyama choma ya dikidiki. Naye Rafiki ni mlemavu, lakini ana golden voice, sauti ya kuimba anayo, na anaimba nyimbo nzuri. Kila mara unamwona amekaa karibu na mfalme akiimba nyimbo safi kwa tabasamu, na mfalme alimpenda sana kusikiliza nyimbo za Rafiki. Lakini Morani hakuwa anapenda kumwona Rafiki amekaa karibu na mfalme. Akija bila mfalme kuona, anamkanyaga Rafiki mguu, na Rafiki anaumia, anaumia ndani na hataki kusema anaumia tu, anavumilia. Siku moja mfalme akawaita akasema kwamba anaona uzee unaingia na angependa mmoja wao Rafiki ama Morani arithi ufalme wake. Sasa akauliza, tufanyeje? Morani ambaye ni kihelehele akasema, mimi napendekeza tutashindana mbio ya mita 100, atakayeshinda atarithi ufalme. Mfalme akamuuliza Rafiki, uko sawa na pendekezo la Morani? Akasema sawa, yeye ni mjuaji, yeye ni mjuaji, basi iwe hivyo. Lakini mfalme akawa anatigiza kichwa kuona Rafiki ameonewa. Lakini Rafiki alisema ni sawa, watashindana mbio ya mita 100. Kijiji kizima wakatangaziwa, wakatokezea kwa wingi, kwa vile walikuwa wanataka kuona vile Rafiki mlemavu atakimbia. Basi siku ya mbio ikafika, muda ukafika, wakaambiwa on your marks, get set, go! Morani anatimua kabisa, yani anatimua, anaacha vumbi nyuma. Rafiki ambaye ni mlemavu hawezi kimbia, Anatazama jinsi Morani anakimbia kwa kujiongeza, na yeye ajiongeze. Akajikokota, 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 kamfikia mfalme, kamwambia mfalme, angalia vile Morani anatoroka kutoka kwenye ufalme wako. Mimi niko hapa na niko tayari kurithi ufalme. Mfalme machozi ya furaha kwa vile alimpenda rafiki, akachuchumaa, akamshika, akamnyanyua, akaambia kijiji, mnaye mfalme mpya rafiki. Yote yawezekana. Vile hii hadithi ilianza, kweli wengi wenu mliona automatically atakayeshinda ni Morani. Morani alijiamini yeye sana, lakini alitumia nguvu zake bila malengo. Lakini rafiki mlemavu alitumia busara na alikuwa na lengo kabisa la kurithi ufalme wa baba yake. Na kwenye maisha ni hivyo, tunaweza tumia nguvu sana na hatuna malengo, maisha yanakuwa magumu, tunachoka, tunakata tamaa, tunakuwa na hasira. Tunapaswa tutulie kama rafiki na tuwe na busara na jumuiya ya imani. Hamna kitu kibaya kama ulemavu wa akili. Morani alikuwa na ulemavu wa akili akakosa kurithi ufalme. Tuko hapa duniani muda kidogo sana. Usipende kuvamiwa na ulemavu wa akili. Utaishi maisha ovyo, utaishi maisha ambayo hupendi na hayampendezi Mungu. Omba busara, omba Kristo mfalme akupe moyo wa busara na utumie akili zako kujiongeza na kuifanya upya uso wa dunia kwa matendo yako mazuri na maneno yako ya kujenga. Tumsifu Yesu Kristo. Zipapa zipapa. Mbarikiwe sana.